Sasa hii story ilianzia kwa upande wa Eastern TV. If you watched Eastern TV like 2 years ago or 1 year and some months ago, there's a guy called Samonje. This one, another one called Beatrice. Ivy. Ivy. Yeah, unamshuku na nani?
Namshuku saizi.
Sasa tunaanzianga hapa. Wewe unamshuku na nani sasa?
Mimi namshuku na dem anaitwa Ivy.
Sasa nani
Mimi najua leo
Hapana.
atakushikia?
navunja mtu, mtu
Nani?
Hakuna
anishikie hapa.
Sikiza nani? Hizi ni propaganda unafanya hapa, kushikiwa hakuna kitu unashikiwa, sawa? Do this.
Oh, hivyo ndo unaniambia?
Nani? Sikiza mimi, sikiza sina ubaya na nani?
Hivyo ndo unaniambia? Hivyo ndo unaniambia eh?
Sikiza nani sina Sasa shida.
Hivyo ndo unaniambia?
Achana na yeye, achana.
Eh? Eh?
Nani? Wachana nini nani?
Unaniambia hivyo, eh? Buda. Unaniambia nini
Achana
Madam, sasa hii shida yake
eh?
na yeye, achana na yeye.
ni nini yani?
Babe, unanivuruga juu ya jamaa.
Sasa hizi ni gani? Hizi achana achana.
Chiki buti wewe, chiki jamaa.
Hizi ni gani?
Nimekukosea.
Hizi ni gani unaleta?
Nimekukosea nini? Tafadhali nini inaendelea hapa?
Wachana hiyo, wachana hiyo, wachana hiyo maneno,
Eh? Ni nini shida yako ni nini?
Mimi ndakuvunja.
Sasa unataka kunivunja for what purpose?
Wewe unaniambia nini eh?
Ah, wewe waacha peleka nini yako huko.
Wewe toka.
Unataka kunivunja nini?
Songa kwanza kando wewe, mwache huyu jamaa.
wachana hiyo, wachana.
Unataka kunivunja kwa nini? Eh? Hi guys, manze. My people, thank you and thank you. Welcome to Kito Smart KE TV. We say thank you and we really appreciate. Ukiona Mungu ametupea uhai basi wacha tuutumie kwa sababu huwezi jua kesho utakuwa wapi. Behind the camera one and only director. Sitasema jina yako, utangoja niseme jina lakini siwezi isema leo. Another side we have ka baby girl kako pale pia sitasema jina yake. Chetu nisema anajiita Fei. Fei Michoma. Sijui anachomanga nini. So my people, there's a story here we want to cover na tumeitiwa, na kama hauja subscribe, kitu ya kwanza subscribe, comment, share and like so that tunakuwa recommended na tunakuwa wengi. Niko na mafans wengi manze, na you really support me, you really advise me. Yeah. Niko hapa na niko na mrembo. Just want to introduce this girl to you. Atuambie yeye ni nani, kutoka wapi na maybe ako na nini ya kushare na sisi. Karibu. Umeniita ukaniambia kuja mahali fulani tangu juzi, kuja mahali fulani tukae kama chai iko tukunywe, nikakwambia nikipata time nitakuja. Sasa mimi ndio huyu nimefika. Maybe unataka utuambie unaitwa nani, kutoka wapi na maybe haswa nini kimekuleta.
Okay, mi naitwa Tess Karegi. Mi natoka Githurai, Nairobi. Na sababu ya kuwaita, mi nataka tumpigie bwanangu akuja hapa ndo juu of late amekuwa akibehave weird, like mi naona kama ana cheat, na so mi nilikuwa nataka akuja hapa ndo saa nione kama ana cheat so that I can move on with my life.
So wewe unataka tu kujua kama ana cheat ama cheat so that we move on with you move on, oh not we, you move on with your life. Kama ningependa kuuliza mumekaa naye muda upi? Ni bwana boyfriend ama okay, ni bwana ama ni boyfriend?
Ni bwana.
Ni bwana yako. Mumekaa naye kwa muda upi saizi?
Miaka 2.
Miaka 2. Huyu jamaa uliniambia mimi namjua. Sema umai niona naye mahali wakati ulinipigia simu. This guy mnamjua, si eti hamumjui. Kuna wale wanamjua na kuna wale hawamjui. So this girl ameniambia this jamaa has been, tuambie venye alikuwa na behave sasa. Shika hii simu tuelezee.
Okay. Kwanza tulikuwa tunapendana. Alafu akaanza kubadilika, anaingia home late. Hadi kuna vile alikuwa ananipeleka out hadi sipelekangwi siku hizi. Like ana react aje hadi kunigombanisha akiingia kwa nyumba, like hana interest na mimi, hataki hadi kutembea na mimi. So mi nashangaa shida iko wapi? So mi nikasema nikuite ndo ukuje saa ndo nimpigie akuje saa nijue ukweli sasa.
Huyu jamaa umesema mmekaa naye sasa muda upi? Kukaa pamoja sasa.
2 years.
Tuseme kuanza kudate na kukaa pamoja yote ina combine 2 years. Na mmekaa naye kwa nyumba muda upi saizi?
1 year 6 months.
1 year 6 months.
Yeah.
Yeah, maybe mmepata mtoto ama bado?
Twatarajia. I'm pregnant.
So ningependa kukuuliza, ana behave aje kwa nyumba?
He, mi hadi sijui, like anapiga, kuna simu anapiga piga, alafu hataki kuchukua nikiwa hapo. Hey, na ananiambia ni bosi wake. So mi naona ana cheat juu hadi vile anaongea, like nikiingia anaingia kwa bedroom, anaongea na simu, nikiingia anakata.
Wewe umai mshuku ama unamshuku?
Namshuku saizi.
Unamshuku na nani? Sasa tunaanzianga hapa. Wewe unamshuku na nani sasa?
Mimi namshuku na dem anaitwa Ivy. Alikuwanga ex wake, ndo saa tuchukuane, walikuwa wameachana. So mi naona ni Ivy juu saa hakuna mwingine namjua. Mi nashuku Ivy.
Unashuku Ivy. Let me explain something small to my people there at Eastern TV. Tumerudi kwa upande ni wa Eastern TV. Samaritan 254, wherever you are manze, be blessed. Sasa hii story ilianzia kwa upande wa Eastern TV. If you watched Eastern TV like 2 years ago or 1 year and some months ago, there's a guy called Samonje. This one, another one called Beatrice. Ivy. Ivy. Yeah, walikuwa hao, si ndio? So this girl, so mtu mwenye anashukiwa hapa, this guy called Cooperative. Who remember Cooperative? Huyu jamaa wa bling bling, jamaa wa director wangu, manager wangu ako pale amesema ana remember Cooperative. So if you remember Cooperative, huyo ndo anapea udem stress. And I remember very well, oh, alikuwa amekuelezea story za Ivy, si ndio? Akakwambia Ivy alikuwa nani?
Aliniambia walikuwa wanapendana, alafu akaachana ndo tukachukuana na yeye.
Okay, Ivy alikuwa mtu wake. Wakaachana na Ivy akakuchukua wewe. So since hiyo muda yote wakati yenye amekuwa akikusumbua, alikuwa ashakuelezea kuhusu Ivy. So wewe nini kimekutrigger maybe useme maybe ana cheat na Ivy ama ana cheat na mtu mwingine?
We, juu mimi of late nimekuwa nikiona namba ingine hivi alikuwa anatumia. Naona wanaongea. Kuna siku niliona hiyo namba ikipiga yenye inakaa ya hivi. Alafu vile nilienda kuchukua, akaniambia niache. Akasema ni boss, so mi nikaachana na yeye. But hiyo namba niliona kama ni ya hivi juu Ivy alikuwa
Okay, unajua ni Ivy ama umeshuku? Unajua kuna vitu mbili, kuna kushuku na kujua, na usimwekelee kitu maybe sio Ivy. Here we are here to confirm the truth. Wewe umeshindwa kujua ni anacheat ama hacheat. That's why umetuita, si ndio? Then haujajua anacheat na nani, ndio umekuja kujua ukweli. So if I may ask, ni ukweli unajua ni Ivy ama sio Ivy? Hivyo ndio mimi nataka kujua.
Okay, mimi nashuku.
Wewe unashuku ni Ivy, but you are not sure if Ivy or not.
Sijui kama ni Ivy.
Aya, maybe mmejipata na mtoto kwa hii nini yenu?
Nimesema I'm pregnant.
Now you are pregnant, oh?
3 months.
3 months. Bado ni Adric ama na pia umecheza kando?
Ni Adric.
Okay, so kulingana na hii mapenzi yenu ama wakati mlijuana, nani mwingine anajua you are together, maybe parents, wazazi wako, wazazi wake, yani it's like iko officially kwa kina nani?
Kwa wazazi wangu.
Wazazi wako wanajua kila kitu. Wazazi wake hawajui.
Hawajui.
How can you go to stay with someone na wazazi wake hawakujui? Okay. Mamaka ananiongeleshanga. Yeah.
Okay. Njua sasa ukipenda mtu una accept vile anakwambia juu mi ye huishi kuniambia atanipeleka tu atanipeleka tu. So me I'm just waiting for the day.
So hujaipelekwa. So the thing you, sasa wewe umeniita hapa unatakaje? Umeniita unatakaje ama tufanyaje?
Mi nataka unisaidie simu yako, yangu imezima, nimpigie, nimwite, ndo sasa akuje hapa ndo nijue ukweli. Sasa ndo ni move on na maisha yangu.
Oh, so ulikuwa unataka tuite huyu jamaa anajiita Cooperative, jamaa anajiita Adric. Unajua ni best yangu, juu ulisema ulimuona kwa channel yangu. That's why you can reach. So na wewe hutaki kujitiwa. This guy has been my friend, tumefanya naye shughuli kidogo kidogo. Na and now here tunataka tumpigie simu tuone kama atafika hapa. Huyu madam aweze kujua ukweli. Na hata kama pia uko na mtu pale na unataka kujua ukweli, baze tupigie tu namba on the screen down there, unatuita tunakuja. Alafu another thing, tuko na kazi, tumefungua kazi inajiita Kito Cleaning Home Cleaning Services. Kama uko na kazi yote ya usafi pale kwako, uko na couch, uko na sofa set, uko na inaitwaje manager? Hii ya chini yenye watu wanakalianga carpet. Uko anything you want to clean, windows, nyumba, vumbi, kabati, wapi, just call the number on the screen. Bei tunaelewana. Kito Cleaning Services. Kuna watu watakuja pale watafanya kazi kwa uzuri. Alafu another thing, kama we ni mtu wa event, unapenda event, we unapenda sherehe, Just contact us at Kito Smart KE TV Production manze. We are there to bring you quality videos, quality photos na kila kitu kwa hiyo event yako. Tuko na event planner. Tunakuja tunafanya kazi mzuri. Kama uko na ruracio, uko na nini, anything yenye inahusikana na recording of videos, manze, call the number down there, tupee kazi. Msiseme oh, watu wanakaje wanakaje, tupee kazi, sisi tunakuja tuna record, tunakuwekea kila kitu. I'm sorry for advertising my job on my job on my job. Yes. Sasa fanya hivi, I normally ndakupea hii simu. The camera is there. That is the camera. So ulisema tu record. Before tupigie Adric simu Cooperative tuone atakuja ama hatakuja. First thing, mwambie, just tell him a word. Either akatae kukuja lakini atapatana na hii video ama anaweza kuja bado. So tunasemanga useme in case akatae kukuja na akutane na hii video. Mwambie kitu kiko ndani ya roho yako. Pale.
Okay, mimi kitu Andrick naweza kuambia ni eti hata saizi nakupenda sana na it's better kama una cheat uniambie so that I can move on with my life. Na mimi ningependa sana usiku una cheat ndo tulee mtoto wetu. Mi nakupenda tu sana.
We unampenda sana lakini anakuumiza. So madam, before tumpigie simu, nataka kumpigia simu, sitaki ukue umwambie kuhusu hii mambo venye umemshuku. Ama ulikuwa umemuuliza kwa nyumba, ama umesema ukimuuliza ana misbehave.
We, like nikitaja hadi atakangi kuongea na mimi kwa nyumba sana, tunakaa like strangers nowadays. Hataki kubonga na mimi.
So ukimuuliza ana misbehave. So tukimuita hapa hivi, mi nataka umwambie hivi. Hapo tumia lugha. Saizi ako wapi?
Saizi
Umemwacha wapi ama ako wapi?
aliniambia ameenda, kuna mtu walikuwa wanafaiwa meet na yeye.
So ameenda kule ndio ukakimbia ukakuja hapa. So kitu mimi naweza kuambia, nataka umpigie hivi, umwambie hivi. Saizi tuko Feb. Na ndio hii Valentine inakaribia. Nataka umconvince venye umemuitia zawadi. Mwambie babe, nimekuitia zawadi, niko mahali fulani. Usikuwe yani na muite in a polite way. Mwambie leo nataka nikusurprise. So that akifika hapa, kitu nataka first thing akifika usikumuonyesha mkali, mtreat vizuri, kuwa mromantic, kuwa mzuri mzuri pale. Then at the last nataka umuitishe simu. Hata mimi naweza toka nijifiche tu mahali turekodie from far, we umuongeleshe kiwewe. Mwambie babe, we have been in the house, so nimekuita hapa leo, nataka tuongee hivi na hivi. Ukiona naendaenda hivi ndo utaniita, sawa? So umesema namba yake niko nayo, umesema tumpigie sababu wewe hauna simu yako inazima. Hata sasa kwanza ukimpigia simu, msweet talk. Na kuanga na namba yake. Wewe jamani, rafiki yangu sitakudanganya, but kama sasa kazi yenu kwa nyumba nyinyi mnakulana tu ama siku hizo sasa anakuomba ama akuombi? Tuambiane ukweli tu, hata kama amebadilika anaomba ama aombi, eh?
Siku hizi hadi hataki anything like ako hivyo, nakaa tu hivyo, nilizoea.
Sasa unafanyangaje kama hataki? Ni siku ngapi achakuza hii kitu? Kama muda upi?
2 weeks.
2 weeks. Sasa hizi uko na kutu ya 2 weeks. Hey, mtoto saizi anataka na cooperative hataki. Nataka na kudungana na huyo.
Please hold or call back later. Safaricom is for you.
Ako busy. Is busy. Mwambie tu. Ako na namba yangu. Hello.
Vipi vipi?
Niaje ndugu yangu?
Poa sana.
Okay, nimekuwa napita hapa hivi nikakutana na madam fulani akasema anataka kukuongelesha.
Aha.
Hebu shika umuongeleshe kidogo.
Hey babe,
Ndio, niaje?
poa sana, kwaje?
Niko poa.
Ko poa?
Eh,
Pia mi niko poa. Hey,
nakusikia, unanisikia pia?
nakusikia nikasema nikusurprise.
Uko wapi?
Niko mahali juu saa Valentine imekaribia.
Yes.
Sasa nikaamua nikusurprise mapema.
Nataka kutoa form. Ah.
So nataka ukam place fulani.
Mm.
Ukuje. Kuna kitu nimekuwekea.
Ni area gani? Si nitumie location, ni pin location.
Sawa.
Sawa. Nimemwambia penye niko anakuja.
Anakuja. So uamuzi wako ni upi? Tukuja hapo kwa uamuzi, in case akuje na maybe kitu maybe unashuku sio hiyo, uamuzi wako ni upi? Tukuje tuanzie hapo hivyo. Uamuzi wako ni upi? Maybe akuje apatikana na cheat. Tuseme akuje apatikana na cheat, uamuzi wako ni upi?
We. Okay. As for me, mi nikipata tu ana cheat, I'll just move on with my life. Yeah. Na nimlee mtoto wangu.
Na tuseme akuwe hacheat, unamshuku tu.
Kama cheat, ni sawa, tutaendelea tu na maisha.
Mtaendelea tu na maisha. So me I will advise you one thing. Manager, uende unifunze kizungu. I'll just advise one thing. Akikuja, mi sitaki kukua hapa. Sawa. I will set the camera. I will, sijui kama atajua hii simu, but nitaset camera. Tutaset camera from far angle na director wangu sijui utakaa wapi, penye utakaa. Nataka akikuja aonekana akikuja. Akifika penye wewe uko, nataka wewe mwenyewe umuulize. Take your time, babe, nimekuita hapa before walete Kenya wanaleta tukule, but kuna mambo nilikuwa nataka tuongee kidogo. Anza kumuuliza hiyo mambo venye unamuulizanga kwa nyumba. Mtreat vizuri venye sasa unampea, unaona ukimpea unamuonyeshanga uko romantic hivi sasa hata akitaka kupewa anapewa. Muonyeshe hiyo mapenzi yani venye una, sijasema sasa mkulania hapa yani. Nimesema yani kuwa romantic. Umtwist mpaka akiona hajakwambia, ukiona na misbehave, mimi nitakuja because akiniona hapa ananijua. Ataanza kushuku maybe kuna kitu inarekodiwa. So better ajue inarekodiwa kama ishaanza kurekodiwa. Ama akiniona hatajua maybe kamera iko ama haiko. So the best thing akikuja hapa, mimi sitaki kukuwe mtu usikuwe mu violence first, tulia. Muongeleshe vizuri kama bwanako, mwambie babe, by the way iko na hivi na hivi na mimi na feel hivi na hivi na mimi si feel comfortable. Si ni ukweli? Ukiona sasa amekataa, so ndo mimi nitakuja. Kitu yenye unataka akikuja hapo ukitaka kujua ukweli, atoe simu yake. Sawa? Mwambie babe toa si? We confirm from the phone. Na wewe uko sawa? Wewe ucheat? Sawa. So my people, mimi nimesema thank you. If we'll do this thing, let's do it. Sababu kama yeye amesema iko hivyo, the best thing, wacha tuone Adric kama ana cheat ama hacheat. Cause kama the madam is here ana complain, wacha tuingie tuone ako aje. Umemwambia anakuja?
Eh, anakuja.
So umemwekea location ama utamwekea?
Nimemwambia place niko anajua.
Anajua hapa. Umemwambia anajua hapa? So kama hataharakisha, tukimaliza hizo mpiki pia tunaenda na masaa. Sasa unaona ni saa na saa yangu iliisha makaa na mjani yake, eh? Kwani saa yangu mliifanyaje? Sawa, haifanyi na sikuwa nimeona. So my people, mimi nimesema thank you, acha tungoje jamaa afike. Akifika tuone mambo itakuwa namna gani manzi. So tupatane next time.
Mimi najua leo
Sasa nani atakushikia?
Hapana.
navunja mtu, mtu anishikie hapa.
Nani?
Hakuna,
Sikiza nani? Hizi ni propaganda unafanya hapa, kushikiwa hakuna kitu unashikiwa, sawa? Do this.
Oh, hivyo ndo unaniambia?
Nani? Sikiza mimi, sikiza sina ubaya na nani?
Hivyo ndo unaniambia? Hivyo ndo unaniambia eh?
Sikiza nani sina sasa shida.
Hivyo ndo unaniambia?
Achana na yeye, achana.
Eh? Eh?
Nani? Wachana nini nani?
Unaniambia Buda. Unaniambia nini eh?
Madam, sasa hii shida yake ni nini yani?
Achana na yeye, achana na yeye.
Babe, unanivuruga juu jamaa.
Sasa hizi ni gani? Hizi ni achana na yeye.
Chiki buti wewe, chiki jamaa.
Achana. Hizi ni gani? Hizi ni gani unaleta?
Nimekukosea nini? Tafadhali, nini inaendelea hapa?
Wachana wachana hiyo, wachana hiyo maneno,
Eh? Ni nini shida yako ni nini?
Mimi ndakuvunja.
Sasa unataka kunivunja for what purpose?
Wewe unaniambia nini eh?
What?
Wewe waacha peleka nini yako huko.
Wewe toka.
Unataka kunivunja nini?
Songa kwanza kando wewe, mwache huyu jamaa.
wachana hiyo, wachana.
Unataka kunivunja kwa nini? Eh?